Watu saa 8 za usiku hapa. Ujumbe unasema kwamba kuiondoa miungu migeni iliyoko kati yako. Kuiondoa miungu migeni iliyoko nini? Kati yako. Yes, ndiyo. Kuiondoa miungu migeni iliyoko kati yako. Ni ujumbe ambao Mungu amenipa niseme na mtu mmoja aliyeko Mwanza, lakini pia aliyeko hapa EAGT Kisima Mbasi uwanja wa ndege. Kuiondoa miungu migeni iliyoko kati yako. Sikio lako naomba utege vizuri upate kunisikiliza. Kitabu kile cha Kutoka sura ya 32, pale kuna mistari kidogo michache naomba nisome. Kutoka 32 na ule mstari wa kwanza, ndio 32 Kutoka kitabu hicho sura 32 mstari wa kwanza. Hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana wakamwendea Haruni, wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Haruni akamwambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wana wenu na binti zenu, mkaniletee. Tatu. Watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizo katika masikio yao wakamletea Haruni. Sikiliza. Akaipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama kwa kuiyeyusha. Nao wakasema, hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Naye Haruni alipoona jambo hili, akajenga madhabahu mbele yake. Haruni akatangaza akasema, kesho itakuwa ni sikukuu kwa Bwana. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu au sadaka za kuteketezwa, wakaleta sadaka za amani. Watu wakaketi kula na kunywa, wakaondoka wacheze. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu, ndivyo tunavyokujua na wewe ndivyo unavyojijua. Sisi ni wanadamu, ndivyo tunavyojijua na wewe ndivyo unavyotufahamu na kutujua. Bwana, katika masaa kama haya nahitaji mwongozo wa Roho Mtakatifu. Bwana, mapenzi yangu, matakwa yangu, akili zangu zikafe, bali Mungu, mapenzi yako yakapata kutimilizwa. Nahitaji mwongozo wa Roho Mtakatifu. Tazama, mkono wa Bwana haukuweza kupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake Mungu wala si zito hata lishinda kusikia. Sema nasi Mungu, tupo tunakusikia. Ni katika jina la Baba na la Mwana aliye mwamba na Mwokozi, mwenye pumzi aseme amen. Bwana Yesu apewe sifa. Nina ujumbe ambao nataka nizungumzie habari ya miungu. Biblia inasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya vilindi vya uso wa maji. Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Mungu akasema iwe nuru, ikatokea nuru. Akasema iwe giza, ikatokea giza. Akasema iwe mianga mikubwa miwili, ikatokea mianga mikubwa miwili. Mungu akatenga kati ya nuru na nini na giza.
Na kila kitu Mungu alichokifanya, na tazama ni nini? Ni chema.
Lakini akafikia mahala fulani akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini, akatawale pia ndege wa angani wanaopepea, akatawale pia viumbe vyote vinavyoonekana kwa visivyoonekana. Lakini baada ya kumfinyanga huyo mwanadamu,
Sikiliza,
akafikia hatua akayaacha matakwa ya Mungu, akayaacha yale maagizo Mungu aliyompa yeye, akayaacha akayatupilia mbali. Hapo ndipo ukawa ni mwanzo wa dhambi kuingia. Hapo ndipo dunia ikaharibika, dunia ikachakaa, rahasha, hakuna hata mmoja atendaye mema. Nazungumzia wakati ule wa Agano la Kale. Dhambi ilipoingia, dhambi ikaanza kufuatilia kizazi baada ya kizazi, mtoto kwa mtoto, mama kwa mama, baba kwa baba. Kwa nini?
Dhambi.
Ikafikia hatua kuna mtu mmoja anaitwa Kaini. Kaini ni mtoto wa kwanza wa Adamu. Yeye Kaini kwa vile alikuwa amejaa wivu ndani ya moyo wake, maana walipeleka sadaka kwa Mungu, ile sadaka ya Habili au ya Abeli, Mungu
akaitakabali. Hebu sema Mungu akaitakabali.
Mungu akaikubali sadaka ya Abeli, lakini Kaini akakataliwa. Kwa nini? Kwa sababu Kaini alimtolea Bwana kwa moyo wa dharau, amejaa dharau ndani ya moyo wake. Bwana akasema, potelea pote, hata sadaka yake sitaki tena.
Nazungumzia somo nasema
habari ya miungu.
Nisikilize, utanielewa.
Kwa hiyo Kaini akamwambia ndugu yake, twende uwandani. Wakaenda uwandani. Walipokuwa kule uwandani, Kaini akamwinukia ndugu yake. Maana ni kwamba akamzunguka. Baada ya kumzunguka yule ndugu yake, akampiga akamuua.
Ninapokuwa ninaanza huwa naanzia gia ya kwanza.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Kaini akamuua ndugu yake, lakini Bwana akamwambia hivi, ewe Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema utapata kibali. Ukitenda vyema utapata kibali. Bwana anamwambia Kaini ya kwamba ukitenda vyema utapata kibali. Napenda nikwambie hivi, mchana wa leo ni mchana ambao ni kutenda vyema. Mchana wa leo ni mchana ambao ni kuhusu kwamba ili ya kwamba mbingu zifunguke kwenye maisha yako, kama endapo ambapo ukifanya mema, ukitenda yaliyo mema. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini akamwambia hivi, usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea, dhambi iko inakufuata, lakini ya kwamba hiyo dhambi yapata ushindi, hiyo dhambi iliyomo kwenye macho yako, dhambi ya tamaa, tamaa ya macho imekuwa ni miungu iliyokaa kwako, tamaa ya macho imekuwa ni miungu iliyodumu kwako, tamaa za kiburi, tamaa za ujanani zimekuwa ni miungu zimekaa kwako, lakini Bwana akasema hivi, leo yapata ushindi. Pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Anamwambia Kaini, yapata ushindi ya dhambi.
Walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka kwenye ule mlima wa Mizeituni, mlima Sinai, wakamwendea Haruni wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa alitutoa kwenye nchi ya Misri, hatujui yale yaliyompata, huenda kafa, huenda hayupo, au huenda amepotea, au huenda amekutana na simba ambaye ni mnyama wakali akamlalua
akamwangamiza, hayupo tena.
Wanamwambia Haruni, katutengenezee miungu itakayokwenda mbele yetu. Huyo Musa, hatujui yale yaliyompata. Mioyo yao wakaielekeza kufanya miungu, mawazo yao wakaielekeza kwenda miungu. Hawajui ya kwamba Bwana aliwaambia hivi, usiwe na miungu mingine ila mimi, katika mbingu na katika ardhi, ili ya kwamba usiwe na miungu mingine ila yeye Bwana, yeye peke yake anayestahili kupewa sifa na utukufu, anayestahili kupewa sifa na heshima. Huyo ndiye ambaye yakupasa kwamba
umwabudu yeye. Bwana Yesu apewe sifa.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Wanamsikia anamwagiza Musa. Musa akaenda akawaeleza wana wa Yakobo. Alipowaeleza wale watoto wa Yakobo, neno Yakobo maana yake Israeli. Alipowaeleza ndipo ikafika hatua ya Mungu wa kuokoa, akawaokoa. Kipindi Mungu anampiga yule Farao, yale mapigo yale 10, akamtwanga pigo la kwanza. Farao bado moyo wake ulikuwa ni mgumu, akampiga pigo la pili, bado moyo wake ulikuwa ni mgumu, akamtwanga pigo la tano, pigo la sita, pigo la saba, pigo la nane, pigo la tisa. Farao akasarenda. Hebu sema hivi, akasarenda. Farao akasarenda. Farao aliposarenda, hapo ndipo akawaambia wana wa Israeli ya kwamba ondokeni nyie wenyewe, lakini ng'ombe muache,
na mbuzi musiache, na watoto muache, na kuku musiache, na kondoo musiache, na bata musiache. Wana wa Israeli wakasema hapana, Farao umeingia mkenge, hatuko tayari, hatuko tayari.
Wakamwambia hivi, sisi tunapenda na wana wetu na mbuzi wetu na kuku wetu na bata zetu na ng'ombe zetu, tunakwenda na vyote, maana Bwana ametuchagua tumtumikia yeye, maana Bwana amekuchagua ewe mkazi wa Zanzibar, umtumikia yeye.
Wakakataa, wakasema haiwezekani, tunachukua mbuzi, tunachukua vyote, wala hakibaki hata kimoja, tunabeba vyote. Akipende Mungu akamwambia Musa,
waambie,
sikiliza pointi hii,
waambie watoto wa Israeli wachukua damu ya mwana kondoo, alafu ile damu waipake kwenye kizingiti cha milango yao na miimo ya milango yao na kwenye paa na kwenye madirisha. Wana wa Israeli wakachukua ile damu, nisikilize, wana wa Israeli wakachukua ile damu wakaiweka kwenye kizingiti cha mlango na kwenye miimo ya mlango na kwenye madirisha. Walipoiweka, hapo ndipo akatokea mtu mmoja, malaika mmoja hauaye, wanamwita kwa lugha nyepesi Israeli, mtu kuolota watu. Alipotokea yule Israeli ili ya kwamba awakombe, akaikuta damu.
Damu kwenye kizingiti cha milango na kwenye madirisha, bawabu zote zilikuwa zimepaka damu. Kwa hiyo yule mharibifu hakuweza kuingia ndani. Kwa nini? Kulikuwa na damu. Damu inawakilisha Yesu Kristo, inawakilisha agano la Yesu Kristo. Huu ni unabii unaotabiriwa habari ya mambo yajayo yaliyoko mbele, ya kwamba iko damu inaenda kumwagika ya mtu mmoja Mnazareti, ya mtu mmoja Mgalilaya. Hiyo damu inaenda kumwagika, maana damu ndiyo ondoleo la dhambi zako, la maovu yako, maana damu ndiyo ondoleo la miungu la ukoo wako. Paka damu, akaweka damu kwenye kizingiti kile cha mlango. Yule malaika alipokuwa anasogelea ili ya kwamba azame ndani, anaikuta damu, iko damu imekaa. Je, leo shetani anayawinda maisha yako? Swali ni kwamba iko damu, iko damu ya Yesu kwenye kizingiti cha moyo wako, iko damu ya Yesu. Maana yuko malaika leo anapita yule mharibifu. Swali, iko damu? Bwana asifiwe. Wakaweka damu, alafu Mungu akawaambia hivi, mimi leo naenda kuhukumu kati ya miungu ya Farao na kati ya miungu ya wana wa Israeli, naenda kuhukumu. Maana yake ni kwamba nguvu ya miungu ile nyuma ya nguvu ya miungu ziko roho za kipepo zimekaa.
Ukimwona mtu ambaye anahangaika, fuatilia ukoo wake, huenda ziko roho za mabibi na mababu washatamka maneno ya kwamba huyu hatasoma, huyu maisha yake ni ya ufukara, huyu maisha yake ni ya umasikini, huyu hatafanikiwa, hata kama akiolewa ndoa yake haitadumu. Kwa nini? Iko miungu. Nazungumzia miungu, kuondoa miungu.
Yoshua akawaambia wana wa Yakobo, wana wa Israeli ya kwamba ondoeni hiyo miungu iliyoko kati yenu, iondoeni hiyo miungu iliyokaa kwenye maisha yako. Leo ondoa, ziko vibuyu, vibuyu vya kipepo, vibuyu vya kichawi, viko vyungu, yako madawa, ziko hirizi zimekaa. Wengine wanafunga hirizi kwenye viuno vyao, wanaweka hirizi. Kwa nini? Hiyo ni miungu imekaa kwako. Leo ondoa hiyo miungu ya maneno mabaya uliyotamkiwa, yako maneno, lakini leo iko damu ya Yesu ambayo tunaenda kuyafuta haya maneno waliokutamkia. Leo tunayaondoa kwa jina la Yesu, tunayakataa maneno yao, hayatafanikiwa.
Wakatengeneza miungu, wakaanza kuiabudu, wakatoa sadaka za kuteketezwa. Wanasema hiyo ndiyo miungu Israeli iliyokutoa katika nchi ya Misri. Hiyo ndiyo miungu